Biashara ndogo ndogo zilizoko kwenye sekta ya mazingira na ukusanyaji wa taka. Utafiti uliofanywa na shirika la Marekani la Aspen humu nchini umebaini kuwa vikwazo tele katika kupata leseni kuendesha biashara zinazohusiana na uhifadhi wa mazingira. Sekta hii inayohusisha ubunifu mbadala wa kuzalisha kawi, uzoaji taka, uhifadhi wa misitu, kadhalika na usafi wa mazingira ya usafiri inahitaji angalau shilingi bilioni 122. Wadau kutoka humu nchini waliokongamana wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo sasa wanaziomba serikali za kaunti kushirikiana nao kuafikia malengo ya uhifadhi wa mazingira na uzalishaji mtaji kupitia mazingira.
Here in Kenya, we have about 22 locally headquartered organizations that include donors, investors, INGOs, and intermediaries. We support those ones who then direct capacity building and funding to the entrepreneurs themselves. So today we are here launching a green mapping report that was done by support from IKEA Foundation.
And the Green Entrepreneurship Report in Kenya is critical to highlight the needs of entrepreneurs that are creating green solutions, but also the need for additional financing and additional support to be able to support entrepreneurs that are helping Kenya to be able to adjust and to mitigate to climate activities. And so hopefully through this report, we'll be able to have now the tools to be able to go out and advocate and to be able to bring in the necessary things we need in order to move the sector forward to help Kenya adjust to climate change.
We work to help families afford better livelihoods and protect the planet. We do believe that the two most critical challenges facing the world today is poverty and climate change. And these two really need to be addressed simultaneously rather than separately.
Kinara wa Azimio Raila Odinga amemkashifu vikali Rais William Ruto akidai amekuwa akilipiza kisasi.